Hii ni moja ya kapo ambayo imetrendi sana wiki hii kwa video zao, lakini hususan video hii ambayo unaitazama. Wengi walipoitazama hii video walizani huyu ni mtoto, lakini wakati video inaendelea, mrembo huyu alimuita mtu ambaye anamrekodi mume wangu. Watu wakasema, he, kumbe huyu ni mke wa mtu, inawezekanaje? Mbona anaonekana mdogo? Au ameolewa akiwa na umri mdogo? Sasa mimi naenda kukupa majibu yote ya maswali ambayo ulikuwa unajiuliza, kwa sababu kuna mengi nayafahamu kutoka kwenye hii kapo. Hii kapo wako hivi. Mvulana anafahamika kwa jina la Abdullahi Mbeye, na msichana anafahamika kwa jina la Leila Karumia. Na umri wao ndio kitu ambacho wengi walikuwa wanatamani kukifahamu. Kila mtu alikuwa anajiuliza, huu mwanamke ana umri gani na ameolewa akiwa na umri gani? Lakini pia cha kushangaza zaidi, mrembo huyu wana mtoto. Na kiukweli walioana, hawa ni mke halali kabisa, mtu na mume wake wameoana. Na kizuri zaidi, kama ambavyo nafahamu kwenye ndoa, wamebarikiwa mtoto mmoja wa kiume. Na kwenye umri wao sasa, patamu hapo. Hata mimi nijiuliza maswali mengi sana. Kama mwanamke ana umri huu, mwanaume naye ana umri huu, walifunga ndoa kipindi gani? Na walipata mtoto kipindi gani? Okay, najua utakuwa unajiuliza umri wao. Mwanaume ana umri wa miaka 30 ambaye anafahamika kwa jina la Abdullahi Mbeye, huyu ambaye unamtazama hapo. Lakini mwanamke ana umri wa miaka 23 akiwa anaelekea miaka 24. Sasa nadhani hapo wengi tutakuwa kwenye pazo, kwa sababu miaka 23 ameolewa, miaka 23 hiyo hiyo ana mtoto mkubwa mwenye umri wa miaka 3 4. Sasa atakuwa aliolewa na umri gani na mtoto alipata akiwa na umri gani? Lakini pia mrembo huyu ameonyesha kuchukizwa na watu mitandaoni kumuita yeye mtoto, wengine kumuita yeye mwanafunzi, na wengine kumuita majina mengi sana ambayo ameonyeshwa kuchukizwa nayo. Yeye anasema yeye sio mtoto. Hebu msikilize hapa kidogo.
Kuambia watu jamani, mimi sio mtoto, mimi ni mtu mzima, wasiniite mtoto. Sipendi, yani nachukiaga nikikutana na sehemu wananiita mtoto au sijui mwanachuo, sipendi, mimi mtu mzima. Na mtoto kabisa, kwa mimi ni mtu mzima, mimi sio mtoto. Nina miaka 23 naelekea 24, yani nishazeeka kabisa. Mbona naweza kumbeba mume wangu huyu, nambeba. Sina sio hivi tu nambebaga staili nyingi nyingi.
Kuamua kuwapa kichambo kikavu kikavu. Kwa amekuita wewe mtoto. Okay, kuna staili nyingi shemeji waga anabeba.
Nadhani umemsikiliza vizuri mrembo huyu. Hataki kabisa kuitwa mtoto, hataki kuitwa mwanafunzi. Yeye ni mtu mzima na anasema anaelekea kuzeeka. Lakini pia alipoulizwa kuhusiana na ndoa yao ilifungwa lini, baba huyu ambaye ni mume wake alisema no comment, hakutaka kabisa kuongelea suala la ndoa kwa sababu ni suala lake personal, hakutaka kabisa kuliongelea. Hivyo nyewe wa Mbeya mnaweza mkaunganisha dots mkafikiria labda walifunga ndoa kipindi gani. Lakini pia kwa mwanamke anasema anampenda mume wake kwa sababu ni mtu ambaye amebadilishia maisha yake kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia upendo wao ndio kitu ambacho kinawafanya wawe na furaha. Na walipoulizwa, kwa sababu naamini hata wewe ambao unatazama sasa hivi kuna sehemu ulikutana na mpenzi wako, aidha kwenye daladala, kwenye mwendo kasi, supermarket, gengeni. Walipoulizwa walikutana wapi, mwanamke akajibu wao walikutana Mikocheni. Tulikutana Mikocheni, Mikocheni. Sasa wao pia walikutana Mikocheni, na anasema mwanaume alimwanza na alianza kwa style ya kumwambia kuwa anapenda tabasamu lake. Hebu msikilize hapa, sitaki kuongea mimi, hebu msikilize hapa alichokisema kuhusu yeye kukutana na mume wake. Msikilize kidogo.
Tulikutana Mikocheni Plaza. Tulikutana Mikocheni.
Mlikutana Mikocheni?
Okay.
Nyumba Mario ikiimbwa nyinyi nawagusa kama amewaimbia nyinyi.
Sa
Sawa. Mara mnapokutana waga zinaanzaga story, salamu, na of course wanaume waga ndo tunaanza kuomba namba na nini. Kwa brother hii ilikuwaje?
I like your smile. Ndio salamu yake ilikuwa.
Alianza na like your smile na ukamjibu vipi sasa?
Nikamwambia thank you. Nikamwambia thank you. Akaniuliza naitwa nani, nikamwambia, na akaniuliza na yeye akaniambia jina lake, akaniomba namba. Sijui ilikuwaje nikampa.
Ikiwa ina maana waga utoi namba yako kiurahisi.
Yaani mpaka ikitokea labda mtu kanilazimisha sana, na akinilazimisha sana huwa baadaye nikimpa baadaye na block. Lakini sijui alikuwa kijukuu cha mtume.
Nadhani umemsikiliza vizuri sana. Hebu niambie wewe na mpenzi wako mlikutana wapi? Kwa sababu hawa walikutana Mikocheni. Wewe je na mpenzi wako mlikutana wapi? Msiogope, tuambie hapo chini, kwa sababu mimi ambaye naongea hapa Lanka nilikutana na mpenzi wangu, ilikuwa ni Kenya, tulikutana Nairobi na tukazungumza, nikamsalimia. Alikuwa ipo anafanya kazi kwenye sehemu ya wakala banking na M-Pesa na vitu kama hivyo. Nikamsalimia, tukapeana namba, na hapo ndipo ambapo mambo mengine yaliendelea. Wewe ambao unatazama sasa hivi, wewe na mpenzi wako mlikutana wapi? Dondosha comment yako hapo chini. Lakini pia tulimuuliza familia yake inasemaje, kwa sababu video zao zina trend sana. Mrembo huyu alijibu kwa mara ya kwanza wakati video zinaanza kutrend, watu wanaanza kupost kwenye mitandao ya kijamii, wazazi wake hawakupendezwa kabisa na kile ambacho kilikuwa kinaonekana, kwa sababu kuna baadhi ya watu walikuwa wanakata vipande vibaya alafu wanawatumia hivyo, wazazi wakawa wanachukizwa. Lakini wanamshukuru Mungu, baadaye video zilivyoanza kutrend zaidi na wazazi wakaanza kuhisi kama watoto wao ni maarufu, wakaanza kuwa wao ndo mashabiki wao wa kwanza. Yaani wazazi wakaanza kuvutiwa na zile video zao, kwa sababu walikuwa wanaona okay, kumbe mtoto wetu wanapendana na mume wake, yani mume wake ana, unajua kitu chingine pale ambapo unamuona mwanamke ana furaha kwenye ndoa ambako wanarekodiana video, wanacheza, inaonyesha ni namna gani familia iko na upendo, iko na furaha. Hivyo wazazi wake walihisi kuwa okay, mtoto wetu huyu amepata mwanaume wa kweli. Na kabila la mwanamke huyu wengi watakuwa wanaotea hapo chini, wanasema Mrangi, wengine lakini kikweli kabila la mwanamke huyu ni Muiraq. Nadhani wengi mnafahamu wa Iraq, eh? Kule zinatokaga piskali bwana. Nadhani kama ambavyo unaweza kumtazama dada huyu ni mrembo sana, yani mzuri sana mashallah, Mwenyezi Mungu amemjaalia, au sio? Lakini pia hata mwamba naye amepata mwanamke mzuri sana. Na nipouliza kuhusiana na kazi, anafanya kazi gani? Yeye ni muuza vipodozi, ana duka la vipodozi pale Sinza Darajani, kwenye ile barabara. Ukifika pale Sinza Darajani, ukiachana na ile ambayo inanyoosha kwenda Tandale, kuna hii ya mkono wa kushoto ukiwa unatokea Mawasiliano, lakini pia ukiwa unatokea kule Tandale kuja hivi inakuwa mkono wa kulia. Hivyo ukiingia katika njia kuna duka lao pale la vipodozi, unaweza ukaenda kuwaongesha na nini. Duka lao linaitwa Love Beauty Point. Kwa hiyo ni mfanya biashara, lakini mwanaume ni mfanya biashara wa bima, lakini pia anauza na magari. So you can see, na niliwaambia wana mtoto, yes, wana mtoto mmoja, na ndio maana mrembo huyu hataki kabisa kuitwa mtoto ama hataki kabisa kuitwa mwanafunzi, kwa sababu yeye tayari ana mtoto. Yaani wewe unamwona mtoto lakini mtoto mwenye mtoto. Hebu tuambie hapo chini kwenye comment nini ambacho kinakuvutia kwa kapo hii, lakini pia umetazama video zake hivi sasa hivi, nadhani ulitegemea kuwa hivi ndivyo alivyo? Dondosha comment yako hapo chini. Mimi naitwa Lanka Ting, ni follow kupitia Instagram kiandika Lanka Ting, mambo yao msupa msupa. Mpaka baadaye, bye bye.